Mulitumana ati waende wafanyie watu interview. Wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua nani rais. Sasa kwa sababu ya kiburi na madharau, ati wanaume wachache, ati kwa sababu wako na pesa kwa akaunti yao, ati wanatuambia hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watu 50, ati watuamulie ati nani atakuwa rais wa Kenya. Watuletee kibaraka wao ambaye wameketi na yeye, wamekubaliana na yeye, ati watachunga mali yao, ati watuletee sisi, ati tuchague kibaraka ya watu wengine. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ndalu, mtakubali madharau na kiburi kama hiyo? Ati wanaume wachache kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais? Na huyo kibaraka wao sasa anatuambia ati kazi yake ya kwanza ni kukuja kubadilisha katiba, atutengenezee rais mfalme, ati mtu ambaye ata control bunge kutumia appointments ya ministers, a control judiciary kutumia kitu inaitwa ombudsman, na ati apange hawa vijana maskini wa chini kwa kutumia handouts. Ati atakuwa anapatia handouts hawa ndio wasipige makelele, wao waendelee na mali na kutengeneza mambo yao. Mimi ninawaambia watu wa Ndalu, watu wa Tongaren, mwaka wa kuambiana ukweli ni mwaka huu. Mwaka wa kukomesha kiburi na madharau ni mwaka huu. Hawa watu lazima wajue Kenya hii si yao peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Na mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka kutupangia ati rais bepari ambaye atagandamiza watu, atakuwa na uwezo wa kucontrol bunge, a control judiciary. Sisi tunawaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza. Hatua yetu ya kwanza mwaka huu, priority number 1, na mimi nataka nikubaliane na watu wa Tongaren na Ndalu. Priority yetu number 1 ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Tupange ajira ya hawa vijana kwanza.